Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل، ثم اعتكف أزواجه بعده. Naam. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tukiendelea na darsa zetu za kitabu cha Tanbihul Afham bisharhi Umdatul Ahkam, ambao kwamba mtunzi wake ni Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Ni kitabu ambacho kwamba tulianza kuanzia mambo yanayohusiana na saum, ambayo kwamba iliyoanzwa na shekhe letu Allah amhifadhi Abu Bilal. Tukaendelea mpaka leo hii tumefika mlango wa i'tikaf, ambayo kwamba darsa iliyopita ndugu yetu Allah amhifadhi Abu Hudhaifa alikwenda kutuzungumzia masala yanayohusiana na Lailatul Qadri, mambo yanayohusiana na Lailatul Qadri. Walillahi alhamd, tukafaidika sana kuhusiana na masala ya haya ya Lailatul Qadri. Leo inshallah katika kumalizia masala ya siyam tunaingia mlango wa i'tikaf. Mlango wa i'tikaf. Kabla hatujaingia au hatujazungumzia zaidi kuhusiana na masala ya i'tikaf, hapa Sheikh mwanzo ameanza na taarif ya i'tikaf lughatan wa shar'an. Na hii ndio ubora wa jambo ambalo kwamba unalolitaka kulizungumzia. Ni bora zaidi mwanzo kukieleza kile jambo ambacho kwamba unachotaka kukizungumzia maana yake ni nini. Na hii ndio uslub wa mashekhe wengi ambao kwamba ni wenye kutunga vitabu kama hivi. Mwanzo anaanza na taarifu ya ile jambo ambalo kwamba analotaka kulizungumzia. Kwa hivyo hapa Sheikh ameanza na taarifu akasema al-i'tikaf fi lugha, i'tikaf Kilugha asema luzumu shay walmuwadhabatu alayhi. Maana ya i'tikaf kilugha, kabla kuingia katika maana ya kisheria, asema kilugha maana ya i'tikaf luzumu shay'in walmuwadhabatu alayhi, ni kujilazimisha na kitu na vile vile kukidhibiti kile kitu. Bimaana ushikamane na kitu ambacho kwamba ujilazimishe kushikamana na kitu kama hicho, na vile vile uwe ni mwenye kukidhibiti jambo kama hilo au kitu kama hicho. Hivi ndivyo alivyotueleza Sheikh, Allah amhifadhi, maana ya i'tikaf. Ama tukiingia katika sheria, maana ya i'tikaf kisheria, asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, maana ya i'tikaf al-iqamatu fil masjid. Maana ya i'tikaf al-iqamatu fil masjid, maana yake ni kuketi msikitini au kuwa ni mwenye kujizuia ndani ya msikiti. Kufanya nini ndani ya msikiti? Kupiga stori, kuzungumza mambo ya siasa, kuzungumza mambo ya mpira, la hasha wakalla. Kujizuia msikitini au kukaa ndani ya msikitini, sababu ni nini? Takarruban ila Allahi azza wa jalla, kuketi msikitini kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kukaa msikitini na kuanza kuleta vikao visokuwa vya maana, vikao vya kupiga stori vya mambo ya dunia. Hiyo bado haijakuwa ni itikafu. Tayib, ni kukaa msikitini na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tafarrughan li ta'atihi, na kujishughulisha sana muda wako wote katika taa. Bimaana maana ya i'tikaf kama alivyosema Sheikh Al-Uthaymeen Allah amrahamu, ni muislam au mu'min kukaa msikitini kisha awe ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujikurubisha kwa kufanya ibadati mbalimbali, na vile vile kujihusisha muda wake wote ndani ya msikiti, awe ni mwenye kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya i'tikaf ambayo kwamba Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alivyotueleza. Tayib, tukiendelea mbele, asema Sheikh, wa huwa mashru'u bilkitabi was sunna. Hii i'tikaf ni jambo la kisheria ambalo kwamba inayopatikana katika Qur'an na vile vile inayopatikana katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qawlan minan nabii sallallahu alayhi wasallam, katika mazungumzo au maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa fi'lan, na vile vile kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa iqraran, na vile vile kukiri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa Sheikh Allah amrahamu ataka kutuonesha ya kwamba jambo kama hili la i'tikaf ni jambo la kisheria ambalo kwamba inayopatikana katika Qur'an na vile vile inapatikana katika hadith, katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika maneno yake ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile katika vitendo vyake vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile katika iqrar, kukiri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani huku kukiri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mathalan aone masahaba wafanya jambo fulani, kisha yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kuwakataza jambo kama lile. Hii ndio inakuwa ni iqraran, bimaana kukiri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Aendelea kusema Sheikh, lima fihi min at-tafarrugh liibadati llahi ta'ala wa takhalli alqalb walbadan an mashaghil ad-dunya. Asema Sheikh, Allah amhifadhi, kuonesha kwamba hii itikaf ni sheria katika kitabu na sunna, kwa ile ambayo kwamba inayopatikana Muislam kujikurubisha au kujihusisha kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile moyo wake na mwili wake kuwa mbali na kujishughulisha na mambo ya kidunia. Bimaana yuko msikitini katika ile itikafu yake, yuwafanya ibadat sampuli mbalimbali, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kuswali sunna na mengineo, na vile vile moyo wake na mwili wake akawa ni mwenye kuweka mbali, akawa hajishughulishi kabisa na masala ya kidunia. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bakara aya 125, asema waahidna ila Ibrahima wa Ismail an tahhira baitiya lit-taifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Allah subhanahu wa ta'ala atuonesha kwamba swala zima kama hili la i'tikaf ni jambo ambalo kwamba liko katika sheria. Aliposema waahidna ila Ibrahima wa Ismail, na tuliagana au tuliweka ahadi na Ibrahim na vile vile na Ismail, antahira baiti, ili kuitahirisha nyumba yangu, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba ni Al-Kaaba. Wawasafishie au wawatahirishie kina nani? Litaifina, kwa wale ambao kwamba watakaokuja kuitufu hii nyumba yangu, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakifina, na vile vile wale ambao kwamba watakaokuja kufanya itikafu katika hii nyumba yangu. Warukai sujud, na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kurukuu na wenye kusujudu. Hii ndio aya ambayo kwamba inayotuonesha kwamba swala zima kama hili la itikaf liko katika sheria. Tayib, tuendelea mbele. Asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'takifu, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akifanya i'tikaf, wa ya'muru ashabahu bihi, na vile vile alikuwa akiwaamrisha masahaba zake swala zima la kufanya i'tikaf. Tayib, alhadithu alawwal, tuingia katika hadithi ya kwanza inayozungumzia masala ya i'tikaf, na ni hadithi ambayo kwamba Sheikh rahimahullah aliiweka maudhu hii au hadithi kama hii aliipa unwan ya hukmu al-i'tikaf wa mata yadkhulu al-mu'takif mu'takafahu. Sheikh ameweka mlango au unwan wa hadithi kama hii kusema hukmu ya i'tikaf, na ni muda gani yule mwenye kufanya i'tikaf anatakiwa aingie katika ile sehemu yake ya i'tikaf. Tukiingia katika hadithi, asimulia an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fi al-ashr al-awakhir min ar-Ramadhan. Anena mama Aisha radhiyallahu anha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufanya itikafu fil ashr al-awakhir, katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumuondosha katika ulimwengu kama huu. Bimaana kuanzia maisha yake yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufanya itikaf mpaka siku ambayo kwamba aliondoka katika ulimwengu kama huu. Thumma atakafa azwajuhu ba'da, asema na Aisha, kisha wake zake wakawa ni wenye kukaa itikaf Baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine, kana nabiy sallallahu alayhi wasallam, kana nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadhan. Lafdhi nyingine iliyokuja yatuonesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya itikaf katika Ramadhani zake zote. Fa idha salla ghadata jaa makanahu alladhi i'takafa fihi, asema Mtume anaposwali alghadata ni ma baina alfajiri wa tului alshams, baina ile alfajiri na kabla kuchomoza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuwa ni mwenye ashamaliza kuswali, jaahu makanahu alladhi i'takafa fihi, alikuwa anakwenda ile sehemu ambayo kwamba alikuwa anaifanyia i'tikaf. Tayib, hadithi ya Nana Aisha radhiyallahu anha ametueleza ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kufanya i'tikaf katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ilikuwa ndiyo hali yake ya kufanya jambo kama hili mpaka mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala akamuondosha katika dunia kama hii. Kisha akawa wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakawa ni wenye kufanya itikaf baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, Arrawi asema Sheikh katika Arrawi ya Nana Aisha radhiyallahu anha asema sabakat tarjamatuha fi alhadith rakmu 178, asema tarjama ya Nana Aisha radhiyallahu anha tayari ishazungumziwa katika hadithi ya namba 178. Natumai kwa wale wenye kufuatilia durus kama hizi walifaidika na tarjama ya Nana Aisha radhiyallahu anha. Tayib, tukiendelea mbele, asharhu alijmaliyu, sharh ya hii hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Nana Aisha radhiyallahu anha, atuambia nini shekhe letu Allah amrahamu? Asema tukhbiru Aisha radhiyallahu anha, atupa habari sisi Nana Aisha radhi za Allah zimfikie, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana mulaziman lil'itikaf, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kujilazimisha na swala zima kama hili la i'tikaf fi kulli am, katika kila mwaka, fi ashri al-awakhir min Ramadhan, katika makumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina ulima anna lailatul qadr fiha, pindi ilipojulikaniwa ya kwamba Lailatul Qadri inakuwa ni yenye kupatikana katika kumi la mwisho, ndio akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kujilazimisha katika kumi la mwisho kusimama usiku kama huu ili kuitafuta Lailatul Qadri, au katika kumi la mwisho alikuwa ni mwenye kufanya itikaf ili kuupata usiku kama huu wa cheo, hatta tawafahu Allahu azza wa jalla, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumuondosha katika dunia kama hii. Hii ni dhahiri ya kuonesha ya kwamba ni bora zaidi Muislam katika kufanya itikaf awe ni mwenye kufanya lile kumi la mwisho ili awe ni mwenye kuupata huu usiku wa cheo Lailatul Qadri. Lakini ma'al asaf shadid, katika zama zetu za sasa utaona baadhi ya watu hawana habari kabisa na masala ya Lailatul Qadri. Utamwona mwingine hata swala ya tarawih yeye haswali, Akishamaliza kufuturu, akishaswali ishai, moja kwa moja mpaka kitandani. Akiamka yuamshwa na jua. Hata wengine swala ya alfajiri inawapita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumtizameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makumi ya mwisho alikuwa ni mwenye kufanya itikafu, sababu ili aupate huu usiku wa cheo. Ndio leo utaona baadhi ya waumini wanakuwa ni wenye kufanya itikafu katika kumi la mwisho ili wawe ni wenye kuidiriki Lailatul Qadr. Taib, aendelea kusema Sheikh Allah amrahamu, wa asharat ila anna alhukmu ghayra mansukh. Na Nana Aisha radhiyallahu anha akaashiria ya kwamba hii hukumu ya kufanya itikaf katika kumi la mwisho bado haijakuwa ni yenye kufutwa, wala khasa bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na wala hii itikaf katika kumi la mwisho sio hasa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyojua ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni khas kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni makhsus kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuoa wanawake zaidi ya wanne. Hii ilikuwa ni makhsus kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile na jambo jingine alwisal, ile kufunga moja kwa moja pasi na kufuturu. Hii ilikuwa ni khas kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya mpaka masahaba wakataka kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakataka kuwa ni wenye kufunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wanakuwa ni wenye kufunga pasi na kufuturu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawakataza jambo kama hili. Masahaba wakasema, tutakuona wewe wafanya na sisi tunataka kufanya. Hii inaonyesha ni himma gani ya masahaba ridwanullahi alayhi wanavyokuwa ni wenye kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na sisi leo hatutaki kabisa kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunataka kuwaiga wachezaji, tunataka kuwaiga waimbaji. Muislamu akimwona kwamba mchezaji fulani amenyoa design fulani na yeye anamuigizia, sababu gani? Anampenda, anataka kumuiga. Badili tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakuwa ni wenye kuwaiga watu ambao kwamba hawana maana. Ndio masahaba ridwanullahi alayhi walipomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwafanya wisal, yuwaunganisha zile saum, na wao wakataka kufanya. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawakataza, akawaambia, mimi nafanya kwa sababu nalishwa na nanyishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimlisha Bwana Mtume na vile vile akimnyisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huku kumlisha na kumnyisha sio kama hivi tunavyofahamu sisi, ukae mbele ya chakula uwe ni mwenye kula. La, kuulishwa kwa Bwana Mtume na kunyishwa kwa Bwana Mtume ilikuwa ni maanawia. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yajua ni namna gani alikuwa akimlisha na akimnyisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taib, tuingia katika sharhi yetu aliposema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kwamba aliashiria na Aisha radhiallahu anha aliashiria ya kwamba hii hukumu ya kukaa i'tikaf katika makumi ya mwisho bado hajakuwa ni yenye kufutwa na wala sio hasa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini kusema maneno kama haya? Asema fakad i'takafa nisa'u nabii sallallahu alayhi wasallam ba'da wafatihi, kwani wake za Mtume radhiyallahu anhunna walifanya i'tikaf baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kuonyesha ya kwamba jambo kama hili bado linakuwa ni lenye kuendelea na wala sio khas kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Lau ingekuwa ni khas kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wake za Mtume hawangekaa i'tikaf baada ya kufa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ni rad kwa wale ambao kwamba wanaosema kwamba i'tikaf ni khas kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twawaambia ya kwamba ingekuwa ni khas kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasingelikaa i'tikaf. Lakini hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba i'tikaf bado inakuwa ni yenye kuendelea. Tayib, wa fi lafdhi thani, na katika lafdhi ya pili, asema Sheikh, tubayinu radhiyallahu anha, yatubainishia katika hii lafdhi ya pili ni ile lafdhi au ile hadithi ya pili ambayo kwamba tulisoma katika lafdhi ambayo kwamba tulisema kwamba Nana Aisha asema alikuwa Mtume akifanya itikaf katika kila Ramadhan, na anaposwali ile ghadha yuenda sehemu yake ya kufanya itikaf. Sasa Sheikh hapa atuambia, atubainishia sisi mama yetu Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yadkhul mu'takifahu idha salla al-fajr, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiingia katika sehemu yake anayofanya i'tikaf pindi anapomaliza kusali swala ya alfajiri, liyamfarida fihi anin nas, ili awe mbali na watu, asiwe ni mwenye kuwa karibu na watu. Baada an kana maahum fil masjid, baada ya kwamba alikuwa pamoja na wao katika msikiti. Hapa tufahamisha nini katika ufahamu wa Sheikh Ibn Uthaymeen? Asema kwamba Nana Aisha radhiyallahu anha anatubainishia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapomaliza kuswali swala ya alfajiri alikuwa anaenda sehemu yake ambayo kwamba anafanyia itikafu, anajiweka mbali na masahaba ili awe peke yake, baada ya kwamba walikuwa wote katika msikiti baada ya kuswali swala ya alfajiri. Tayib, fawaidul hadith, faida ambazo kwamba zinazopatikana katika hadithi kama hii ambayo kwamba tuliotangulia kuisoma. Asema Sheikh rahimahullah, faida ya kwanza, mashru'iyatul i'tikaf fi al-ashr al-awakhir min ar-Ramadhan, kuwa ni mashruu au kuwa ni sheria i'tikaf kuwa kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na vile vile faida ya pili, anna al-hukmuhu baqin lam yunsakh, kwamba hiyo hukumu ya i'tikaf, hukumu ya kufanya i'tikaf katika kumi la mwisho ni jambo ambalo kwamba bado lipo na wala halijakuwa ni lenye kufutwa. Ama faida ya tatu, mashru'iyatu i'tikaf an-nisa, kwamba ni mashruu kwa wanawake kufanya i'tikaf, lakini bisharti alla yahsula bihi fitna, lakini kwa sharti kufanyika kwa i'tikaf kwa wanawake kuwe na uhakika ya kwamba hakutopatikana fitna yoyote. Bimaana katika faida hii ya tatu asema Sheikh, wanawake wameruhusiwa kufanya i'tikaf, sawa ni kwenda msikitini wakawa ni wenye kufanya i'tikaf, lakini wakaweka sharti ikiwa itakuwa hakuna fitna katika ule mji ambao kwamba wanawake wanakwenda kufanya i'tikaf, basi wameruhusiwa wanawake kufanya i'tikaf. Tukijeuza shilingi upande wa pili, ikiwa sehemu kama ile kutakuwa kuna fitna za sampuli tofauti tofauti, basi ni bora mwanamke asiwe ni mwenye kutoka kwenda kufanya i'tikaf. Faida ya nne asema Sheikh, jawazu dharb khibaun lilmu'takif fil masjid, inajuzu kuweka khiba. Khiba maana yake ni kama vile kujenga sehemu maalum kama kijumba ama kichumba, ukaweka haswa ikawa ni ya kufanyia i'tikaf katika msikiti. Bimaana mathalan tuseme msikitini Ukaweka kama kijengo fulani, kama ukaweka kama kichumba chako fulani, ukawa ni mwenye kuingia huko ndani na kufanya itikafu yako katika sehemu kama hiyo, kwa sababu ya atakifu fihi, wanakuwa ni wenye kufanya itikafu, lakin bishartin an la yudhika ala almusallin, lakini kwa sharti usiwe ni wenye kuwatia dhiki wale wenye kuswali. Hapa asema Sheikh au atufahamisha Sheikh kwamba yafaa kwa mwenye kutaka kufanya itikafu, sawa iwe ni msikitini au sehemu ambayo kwamba anayofanyia itikafu, akawa ni mwenye kujenga kama sampuli ya kichumba hivi, hiyo ikawa ni haswa kwake yeye, awe ni mwenye kuingia katika sehemu kama hile kufanya itikafu, ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, lakini wakaweka sharti ya kwamba ahakikishe ya kwamba kusiwe au asiwe ni mwenye kuwatia dhiki wale ambao kwamba watakaoswali katika msikiti kama ule. Taib, faida ya mwisho asema Sheikh, mashru'iyatu infiradihi fi mu'takifihi illa limaslah, ni sheria pia au inapendekeza kujiweka kando katika kufanya ile itikafu yako, isipokuwa pawe ni penye kupatikana maslah. Alhadithu thani, tukiingia katika hadithi ya pili, vile vile ameipokea mama yetu Nana Aisha radhiyallahu anha, ambayo kwamba alikuwa ni miongoni mwa wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ni mama yetu ambayo kwamba ni mwenye kutegemewa sana katika baadhi ya masail, kinyume na baadhi ya watu ambao kwamba wanakuwa ni wenye kumtuhumu Nana Aisha radhiyallahu anha na kumbandikizia mambo ambayo kwamba hakuwa nayo. Allah awaongoze. Asemaje Nana Aisha radhiyallahu anha? Annaha kanat turajilu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa hiya haidh. Asema Nana Aisha radhiyallahu anha alikuwa ni mwenye kumchana nyele Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumtengeza nyele na kumpamba nyele zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hiya haidh, hali ya kuwa yeye Nana Aisha radhiyallahu anha yuko katika ada yake. Wa huwa mu'takifun fil masjid, hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko katika i'tikaf msikitini. Wa hiya fi hujratiha, hali ya kuwa Nana Aisha radhiyallahu anha yuko katika chumba chake. Yunawiluha ra'sahu, anakuwa ni mwenye kumtengeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyele zake. Mathalan alikuwa akimchana nyele, akimtengeza, akimsafisha nyele zake, hali ya kuwa yuko chumbani mwake na Bwana Mtume yuko katika msikiti i'tikaf. Bila shaka hapa baadhi ya watu waweza kufahamu vingine. Vipi tuambiwa kwamba Nana Aisha alikuwa yuko ndani ya ghurfa yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko msikitini? Iweje alikuwa akimchana hali ya kuwa Mtume yuko msikitini i'tikaf na Nana Aisha radhiallahu anha yuko ndani ya ghurfa yake? Tutakuja kuangalia ni vipi katika sharha ya Sheikh alivyoisherehesha, lakini alhasil ni kwamba Nana Aisha radhiallahu anha alikuwa akimpamba au akimchana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yeye Nana Aisha yuko katika ada yake, na vile vile Bwana Mtume alikuwa yuko msikitini, akawa ni mwenye kumtengeza nyele zake. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wakana la yadkhulu albayt illa lihajati alinsan, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haingii nyumbani kwake isipokuwa kwa haja ya kibinadamu. Bimaana Mtume alipokuwa yuko msikitini wafanye itikafu yake, alikuwa haingii nyumbani isipokuwa kwa haja ya kibinadamu. Na riwaya nyingine Nana Aisha radhiallahu anha asema, in kuntu la adkhulu albayta lilhaja, anapokuwa ni mwenye kuingia katika nyumba kwa haja yake, walmaridhu fihi, hali ya kuwa katika nyumba kama ile kuna mgonjwa, Fama asalu anhu illa wa ana marran, nilikuwa simuulizii hali yake isipokuwa namuulizia hali ya kuwa mimi napita. Bimaana Mtume alikuwa akiingia katika nyumba yake kwa haja yake, na ndani yake kuna mgonjwa katika nyumba kama ile. Asema kwamba nilikuwa simuulizii yule mgonjwa hali yake isipokuwa namuulizia hali ya kuwa napita. Bimaana hakuwa ni mwenye kukaa na kumuuliza vipi hali yako, waendeleaje? La, alikuwa yuamuuliza hali yake hali ya kuwa yuwapita huku yuenda zake. Tayib, arrawi vile vile na Aisha tumesema hapo nyuma kwamba tayari ashazungumziwa katika hadithi ya 178. Katika maudhu ya hii hadith asema Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba au ameiweka unwan hukmu khuruj almu'takif au juz'un min badanihi fil masjid, hukmu ya kutoka yule mwenye kufanya itikaf au kutoa juz'un katika au kipande katika mwili wake fil masjid, mathalan mkono ukawa uko nje au mguu ukawa uko nje au kichwa kikawa kiko nje. Tayib, tuingie katika sharh alhadith ili tuifahamu zaidi katika au alivyokusudia na Aisha radhiyallahu anha. Asema Sheikh, tukhbiru Aisha radhiyallahu anha, atupa habari na Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yamuddu ilaiha ra'sahu fi hujratiha, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiweka kichwa chake katika chumba cha Nana Aisha radhiyallahu anha. Tayib, asema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuweka kichwa chake katika chumba cha Nana Aisha radhiyallahu anha, wa huwa mu'takif fil masjid faturajiluhu. Asema hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini afanya itikaf, na mimi huku katika kichwa chake nilikuwa nikimpamba, nikimchana, nikimsafisha nywele zake. Wa hiya haidh, hali ya kuwa Nana Aisha radhiyallahu anha yuko katika ada yake. Bimaana kama alivyosema Nana Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini au katika ile sehemu ambayo kwamba aliyoiweka hasa kufanya itikaf, na vile vile chumba chake kilikuwa karibu na ile sehemu ambayo kwamba anafanyia itikaf. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kile kichwa chake alikuwa akikiingiza, sawa ni kwa mlangoni au ni sehemu nyingine, akiingiza kichwa chake, mwili wote ukawa uko msikitini, kichwa peke yake ikawa kiko wapi? Katika chumba chake. Na huku Nana Aisha radhiallahu anha anakuwa ni mwenye kumchana kichwa chake au anakuwa ni mwenye kumchana nywele zake na kumpamba na kumsafisha. Na vile vile asema yeye Nana Aisha alikuwa katika hali ya hedhi. Aendelea kusema Sheikh, wa annahu kana la yakhruju fil masjid illa lihajati albawl au alghaid, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoki msikitini isipokuwa kwa haja, kama vile mathalan alikuwa yasikia mkojo au yasikia haja kubwa, ndio yatoka yuenda nyumbani amaliza haja yake, kisha yuarudi katika sehemu yake ya itikafu. Tayib, haithu yattaru ila alkhuruj lidhalik, hivi ndivyo ilikuwa ni sababu ambayo kwamba inayompelekea yeye kutoka katika sehemu yake. Watukhbiru an nafsiha annaha idha i'takafat la takhruju min almasjid illa lihaja. Na vile vile akatupa habari na Aisha radhiallahu anha kwamba Bwana Mtume alikuwa anapokuwa katika i'tikafu yake hatoki msikitini isipokuwa kwa haja. Wala tara ba'san an tas'al anil marid fil bait, na wala hakuna neno ikiwa mtu ambaye kwamba yuko katika i'tikaf akienda nyumbani kwa haja kukawa kuna mgonjwa ndani yake, hakuna neno ikiwa atakuwa ni mwenye kumuulizia hali yake yule mgonjwa. Min ghairi an takifa indahu, Asiwe ni mwenye kusimama au mwenye kukaa na yule mgonjwa na kuanza kumuuliza hali yake, kama tulivyoelezea hapo nyuma ya kwamba Bwana Mtume ilikuwa yuamuulizia hali yule mgonjwa hali ya kuwa yuatembea, na wala hakuwa ni mwenye kukaa na kumuuliza vipi, waendeleaje, umeamkaje, hali yako vipi tangu jana. La, yuamuulizia hali yake na huku yuenda zake na haja zake. Tukimalizia fawaidul hadith, faida zinazopatikana katika hadithi. Asema Sheikh, jawazu ikhraj almu'takif ra'sahu min almasjid, ni jambo la kujuzu kwa yule ambaye kwamba yuko katika i'tikaf akatoa kichwa chake katika msikiti. Mathalan, uko msikitini katika i'tikaf, ukasimama dirishani ukawa ni mwenye kuchungulia, ukatoa kichwa chako nje, asema ni jambo ambalo kwamba halina neno. Tayib. Faida ya pili, asema Sheikh, jawazu tandhifu almu'takif ra'sahu, ni jambo ambalo kwamba ni jaiz kwa yule mwenye kufanya i'tikaf kusafisha kichwa chake au kusafisha nywele zake, hali ya kuwa ni mwenye kujichana na mwenye kuziweka safi. Wa yukasu alayhi tandhifu badanihi wa thiyabi, na ikawekwa ni kiasi katika kujisafisha mwili wake na nguo yake. Faida ya tatu, jawazu istikhdami rajulu zawjatahu fima jarat bihi ada, ni jambo ambalo kwamba ni jaiz mwanamume kufanya pamoja na mke wake mambo ambayo kwamba ni ya ada, mambo ambayo kwamba ni ya ada, kama tulivyoona kitendo cha Bwana Mtume na Nana Aisha radhiallahu anha walivyokuwa ni wenye kufanya. Bwana Mtume kaeka kichwa chake na Nana Aisha na vile vile akawa ni mwenye kuwa ni mwenye kumchana. Faida ya nne, taharatul badani alhaidh, ni kuonesha kwamba mwili wa mwanamke ambao kwamba yuko katika ada yake ni mwili ambao kwamba ni tahir, ni msafi, kinyume na baadhi ya watu wanaona kama Mayahudi kwamba mwanamke ambaye kwamba yuko katika hedhi anakuwa ni mwenye kutengwa, hawi pamoja na watu, sababu waona kwamba huyu hayuko tahir, ni najis. Na hili jambo ambalo kwamba ni kinyume na sisi Waislamu, kwamba mwanamke ambaye kwamba yuko katika ada yake mwili wake utakuwa ni tahara. Tayib. Ya tano, jawazu khuruju almu'takif li hajati albawl au alghaid. Faida tunayopata katika hadithi, asema Sheikh, kujuzu kwa yule ambaye kwamba anayefanya i'tikaf kutoka kwa haja, sawa yuenda kwa haja ndogo au haja kubwa. Faida ya sita, man'u almu'takif min alkhuruj li'iyadati almarid, kuzuiwa kwa mwenye kufanya i'tikaf kutoka kwenda kumzuru mgonjwa. Bimaana yule ambaye kwamba anafanya i'tikaf amezuiwa asiwe ni mwenye kutoka kwenda kumwangalia mgonjwa, kama tulivyoona katika kitendo cha Bwana Mtume alipokuwa ni mwenye kuingia, alimuona mgonjwa akawa ni mwenye kumuulizia tu hali yake, hali ya kuwa yuapita. Tukawa au akasema kwamba mtu asiwe ni mwenye kukaa na kumwangalia hali ya mgonjwa, ni amuulize huko hali ya kuwa anakuwa ni mwenye kutembea. Tayib, mpaka hapa insha Allah tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, tutakuja kumalizia hadithi mbili ambazo kwamba zilizobakia katika mlango kama huu wa i'tikaf. Mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran wa jazakumullahu khair.